Ndugu mtazamaji wa Itambue Sheria TV, karibu tena katika wasaa mwingine. Ni mimi wako Musa Daniel Mollel. Leo niko na mwanasheria msomi, nitampatia muda akajitambulisha. Pia mezani leo tuko na mada ya kiapo. Tunataka hasa tukakuwasilishie nini maana ya kiapo, kuna aina gani za viapo, pia umuhimu wa kula kiapo pindi ukiwa mahakamani au eneo lolote, na kuna athari zipi za kisheria za kutokula kiapo pindi ukiwa mahakamani. Tuko na mwanasheria msomi hapa, atakwenda kutueleza yote. Usichoke kutusikiliza. Pia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Ndugu mwanasheria msomi, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu, jitambulishe, watazamaji wakujue.
Kwa majina anaitwa Faraja Exmas Obondo, mwanasheria.
Karibu. Sasa mwanasheria, samahani, kuna mada ya kiapo leo hapa na ningependa kujua hasa nini maana ya kiapo.
Ndiyo. Maana ya kiapo ni tamko rasmi ambayo mtu huapa mbele ya mamlaka fulani kwa jina la Mungu kwa lengo la kuthibitisha ukweli, uaminifu na utiifu
Ndio, ndio, ndio.
kwa kutii sheria, kanuni na taratibu zinazohusika mbele ya mamlaka fulani. Kwa mfano, mahakamani, mtu hula kiapo kabla ya kutoa ushahidi wake.
Naam. Sasa mwanasheria Faraja, ningependa kujua kuna aina zipi za viapo, like kama unachambua ile kiapo, kuna kiapo cha sehemu fulani, sehemu fulani.
Naam.
Mwanasheria, wewe ungependa kutueleza aina zipi za viapo?
Kwa kwanza nitaanza na kiapo cha mahakamani.
Ndio.
Ni tamko rasmi linalotolewa na mtu mbele ya mahakama kwa lengo la kuthibitisha ukweli na uaminifu na kuahidi, mtu kuahidi kusema ukweli kabla ya kutoa taarifa yoyote.
Ndio. Ndio.
La pili, kuna kiapo cha uaminifu.
Ndio.
Ni ahadi rasmi na ya wazi ambayo mtu huapa mbele ya mamlaka au hadhara atakuwa mwaminifu na mtiifu.
Kweli.
Kwa mfano, rais yeye ameapa kiapo cha uaminifu mbele ya serikali au kuapa kuiheshimu na kutekeleza katiba. Aina nyingine ya kiapo, kiapo cha dini ni aina ya kiapo kinachohusisha imani ya kidini ambapo mtu humtaja Mungu na maandiko matakatifu kwa ukweli na uaminifu wake.
Ndio.
Aina nyingine, kuna kiapo cha siri. Ni aina ya kiapo ambayo hutokea mbele ya mamlaka fulani, mfano ofisi za kisheria au madaktari. Pia madaktari huweza kuapa kiapo cha siri.
Ndio.
Sasa tukiongelea tena aina nyingine, kuna kiapo cha utii ambacho kiapo cha utii hii hasa huweza kutokea kwa majeshi yetu ya ulinzi, mfano maafisa usalama au usalama wa taifa, wao hula kiapo cha utii.
Ndio. Asante. Sasa ndugu mtazamaji, hizi ni baadhi za viapo ambavyo mwanasheria wetu ametueleza, na tungependa kumuuliza pia ni nini hasa dhumuni au umuhimu wa kula kiapo.
Umuhimu wa kula kiapo.
Na samahani kidogo, like sana sana ningeomba ulenge katika sehemu nyeti kama mahakamani.
Umuhimu wa kula kiapo katika sehemu au katika mamlaka za kimahakama, mfano kuweza kuthibitisha ukweli.
Ndio.
Mtu huweza kula kiapo kabla ya kutoa ushahidi wake ili kuweza kusaidia mahakama kupokea ule ushahidi
Ndio.
Ndio.
kwa ukweli na uaminifu.
Ndio.
Umuhimu mwingine au dhumuni lingine la kuweza kula kiapo mahakamani,
Ndio.
kujenga uwajibikaji.
Ndio.
Ukila kiapo kwa sababu kiapo hutolewa mbele ya mamlaka na kwa hadhara,
Ndio.
mtu yeyote atakayekiuka kiapo ataweza kuwajibika kisheria na kijamii, na husaidia ushahidi wako kuwa na nguvu kisheria.
Asante. Ndugu mtazamaji, tuna ombi la mwisho kwa mwanasheria wetu na ningependa atueleze hasa nini athari za kisheria zinapotokea pale mtu asipokula kiapo mahakamani. Mwanasheria, naomba utueleze kidogo kwa ufupi.
Athari ya kwanza ni kudhoofisha uaminifu.
Ndio.
Kukataa kula kiapo kunaweza kuonekana kuwa unajiepusha au kuwajibika mbele ya ukweli.
Ndio. Ndio.
Athari ya pili, kuchelewesha mchakato wa kesi.
Ndio.
Hii huathiri haki ya upatikanaji wa haki kwa wakati pande zote za kesi.
Ndio.
Athari nyingine, ushahidi usio na nguvu kisheria. Bila kula kiapo, ushahidi unaotolewa hauwezi kuchukuliwa na uzito wa kisheria kama ule wa mtu ambaye ameapa kusema ukweli.
Asante. Ndugu mtazamaji wa Itambue Sheria TV, wakati mwingine huu tunahitimisha kwa kusema kwamba ni vizuri na pia na kushauri utumie kiapo ili kuaminisha mahakama kweli unayoshuhudia ni ya ukweli, ili kuepuka athari mwanasheria alizotuambia kama kuchelewesha mchakato wa kesi, ushahidi usio na nguvu, ushahidi wako unaweza usio wa nguvu kisheria, na pia kuongeza kudhoofisha uaminifu katika mahakama. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante, ni mimi wako Musa Daniel Mollel. Karibu.